Wakati wote mgeukie jirani yako, mwambie kwa maelezo ya daktari na kwa jina la Yesu tutashinda na tutapona. Amina. Ama hakika tumebarikiwa sana siku ya leo. Kweli eh? Sawa. Na ningependa kusema machache. Timu nzima ya Star Origin tumekuwepo hapa toka tarehe 1 ambapo tulisafiri kutoka Mwanza mpaka hapa Tabora. Lengo zima ni kwa ajili ya TUCASA Tuki 2021. Ama hakika nimebarikiwa sana. Na kwa niaba nzima ya timu nzima ya Star Origin tunawashukuru sana enyi nyote ambao tumekuwa pamoja, lakini pia tuwashukuru wachungaji ambao wametufundisha mengi sana. Mimi kuna kitu ambacho nimekipata siku ya leo. Sijui kama ndio umekipata kama nilivyokipata mimi. Pastor alitoa somo la ujasiriamali. Ni fursa kwetu. Sasa hivi tuna nguvu, si ndivyo? Tuzitumie hizo nguvu kuweza kulitumia ile somo la ujasiriamali, hata kama sio idea ya pastor aliyoizungumza, ili kutuletea sisi nini? Manufaa. Okay, sawa. Naam, mtazamaji wa Star TV na Star Origin, hivi ndivyo ibada ilivyokamilika wakati huu katika ukumbi huu wa Chuo cha Ualimu Tabora. Star Origin tulikuwepo hapa toka tarehe 1 ambapo tulifika, lengo zima kuhakikisha kwamba matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa kunako mkutano huu wa TUCASA 2021 unakamilika na unakufikia. Ewe mwana TUCASA ambaye hukufanikiwa kufika hapa Tabora ili kuweza kutizama na kuona program zote ambazo zilifanyika hapa, tembelea YouTube channel yetu ya Matendo ya Kanisa ambapo utaweza kukutana na kila program ambayo ilifanyika hapa. Langu jina ni Amosi Donald ambaye nilikuwa hapa, lakini pia shiriki nasi kupitia mitandao ya kijamii Matendo ya Kanisa on Instagram, lakini pia nifuate kupitia mitandao yangu ya kijamii Amosi Donald_TZ kwenye Instagram. Nilikuwa na presenters wengine ambao tuko nao hapa mbele, na wao walikuwa madereva wetu toka tulipoanza mpaka leo. Asante. Basi tuendelee na ratiba ambayo inafuata. Tukutane tena wakati mwingine kunako vipindi vingine, ratiba nyingine.
Kwa mchana tutakuwa na vipindi kadhaa, lakini ninaomba tupate brief fupi ya namna asubuhi ilivyokuwa mpaka kipindi cha huduma kuu.
Asante.
Naam, kwa ufupi tu wa kile ambacho tumekwenda kuwa nacho tangu tulipofika ndani ya ukumbi huu, tulianza na somo la ibada, amini kwa maombi, ambapo somo hili lililetwa moja kwa moja na Pastor Baraka, na wengi tulibarikiwa na maombi ambayo muda huo wa asubuhi. Na mara baada ya somo na maombi kutoka kwa Pastor Baraka, tulipikishwa moja kwa moja kwa somo la SYL, ambalo somo hili lililetwa kwetu na Pastor Kama Nyamajeje, ambalo lilifikishwa kwa uzuri mbele yetu na wengi tuliweza kulielewa. Na mara baada ya hapo tulikwenda moja kwa moja kwa kipindi ambacho kilikuwa moto sana, ambacho kilibua mjadala mingi miongoni mwetu, ambacho wengi wetu ilibua maswali mengi na hatimaye tukashindwa kufikia tamati katika kipindi hicho. Na hapo kipindi hiki kililetwa na Pastor Elias Kasika kwa njia ya video ambayo tulionyeshwa pale kupitia screen projector. Lakini mara baada ya hapo kipindi hiki kilisimamiwa na Pastor Tumaini Mahwago. Na mara baada ya kipindi hicho tulikwenda moja kwa moja kwa ibada kuu, ambayo ibada hii ilisimamiwa na mkufunzi wetu, pastor wetu ambaye tumeweza kuwa naye tangu tulipofika katika eneo hili. Na huyu si mwingine ni Pastor Aza Nyamakababi. Na somo ambalo tulileta siku hii ya leo lilikuwa na kichwa kinachosema nitakwenda na kuishi. Hadi kufika hapo sina la ziada. Nami Mary Mgao.
Na kwa kipindi cha mchana tutakuwa na kipindi moto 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 sana tunapoelekea katika miisho yetu ya retreat hii ya Ntuki hapa Tabora 2021. Na unajua mchana tutaanza na kipindi kizuri cha nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba, lakini pia kuna mtaalamu ambaye atakuja kutupatia ladha ya kifaa cha mziki kinachoitwa violin. Mchana kutakuwa na utukufu wa ajabu sana mahali hapa, lakini pia tutapata workshops ambazo zitatuelekeza katika mahusiano mbalimbali pamoja na ujasiriamali. Na mwisho kabisa tuna beji zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisikie amina za watu wa A.
Amina.
Nisikie amina za team B. Nisikie amina za team C.
Mchana usikose.
Ama hakika mchana usikose.
Utakayekosa utajutia.
Tukutane tena wakati mwingine. Mwenyezi Mungu abariki sana.